Assalamu alaikum, natumai hujambo mpenzi mtazamaji na upo buheri wa afya. Karibu katika kipindi hichi cha habari na matokeo yanayokujia kila siku saa kama za leo, zikiletwa nami mtangazaji wako Mohamed Makame almaarufu Bigi Tahfif.
Huu mchele wa mapembe ambao ni kitu kilichokuwa ni cha all level na ni kitu cha lazima, ni cha kila siku.
Na ITV katika mitaa tofauti mjini Chake Chake, wananchi hao wamesema kuwa wamepatwa na hofu kubwa, kwani chakula hasa cha mapembe ndiyo chakula kikuu, hivyo uhaba huo uliojitokeza unawapa hofu ya uhaba wa chakula.
Sababu hakuna chombo chochote ambacho kimewaelewesha wananchi kuhusiana na kupotea kwa bidhaa hii, isipokuwa tu tunaona sasa kinachoelekea ni kama kwamba watu wanafanya biashara za ajabu ajabu. Wengine wanasema kwamba mchele kwa hivi sasa unasafirishwa, wengine wameubana kusudi kwa ajili ya bei. Sasa hujui ukamate lipi, ila kubwa ni kwamba mchele wa mapembe kwa sasa Pemba ni adimu, haupo.
Nini kimesababisha mpaka leo mabadiliko ya ghafla yakajitokeza, ikawa leo pembe halionekani? Ndio tunachotumia kwa sababu pata sote, si hatuli basmati bwana, wala hatuli jasmine. Wapemba tunazaa sana, nyumba ina watoto 9, 10. Tutakwenda kwenye basmati, tunakwenda kwenye mapembe baada ya kutoka katika kilimo, ili mapembe inatusaidia, inatubeba, inavimba. Leo maskini tumefika pahali hatuelewi nini kilitokea. Tumesikia tu mapembe haya. Jana wengine tumekwenda kuulizia jasmine naomba 66, 67, leo ukienda naomba 70. La kipolo kidogo cha kilo 25. Wajiulize yale mapembe ambayo nipata sote yako wapi?
Baadhi ya wauzaji wa maduka ya mchele wamesema hawapati idadi wanayohitaji wanapokwenda ghalani. Na Khelef Kasim ni mmiliki wa ghala hapa. ITV imeshuhudia msongamano huu wa wafanyabiashara wakinunua mchele ambao bado haujawasili kisiwani Pemba, ukidhaniwa tu huenda utakuja na meli jioni hii ya leo.
Wengi wananchi wa kawaida matumizi yao kwa mchele yanakuwa ni ule pembe ambao ndio uko nafuu kidogo. Sasa ukiwa haupo, ina maana lazima itaterereka. Watu wengi hawaumudu mchele mwingine kama wa Mbeya na mchele hii Jasmine iko juu kidogo kwa bei, ule ndio kidogo una nafuu na watu wanatafuta nafuu. Na isitoshe mbali unafuu, wanasema kama ule nini pasua mkungu unavimba ule. Kilo moja unapata bonge la sufuria, huu kilo moja uko chini. Kwa hivyo ule rahisi, wakati huo huo kilo moja au kilo mbili unachawanya watoto.
Huu mchele kwanza niwape historia fupi ya mchele kwamba mimi simwagizia, mimi ni mchukuaji Unguja. Sasa kikiwepo Unguja ndio mimi nachukua. Sasa yake sina ubavu wa kwenda nje kuchukua mchele nje, isipokuwa ukiwepo Unguja na sisi tunachukua tunauza, tunapata riziki yetu. Na
ITV ilifika kwa afisi ya mkuu wa wilaya ya Chake Chake Rashid Abdallah Rashid, ambaye amekiri kuwa afisi yake inayo taarifa na tayari hatua zimeanza kuchukuliwa na kuwatoa hofu wananchi kuwa bidhaa hiyo hivi karibuni itarudi kama kawaida.
Tuna bidhaa za aina zote. Kitu ambacho tunasema ni pungufu kidogo ni aina hii ya mchele, tena mchele wenyewe ni aina hii ya mapembe. Ni watoe tu hofu, wananchi wote kwa jumla. Swala hili ni kama tu utaratibu kidogo na mipango kidogo inawezekana ikawa haijaenda sawa juu ya uingizaji na upatikanaji wa bidhaa hii kwa wingi zaidi, lakini mikakati hiyo serikali yetu sisi viongozi tunalihangaikia tuone kwamba bidhaa hii ipo kama kawaida katika soko letu hili la kawaida. Kwa hivyo wananchi wetu waondoshe hofu na wasikatishe kununua baadhi ya mahitaji yao mengine ya msingi, wakasema wanahifadhi mchele ndani. Hapana, mchele huu kama ni kasoro hii imeza muda